Amenituma na jina lake niweze kuponya wagonjwa. Amenituma na jina lake niweze kuwahubiri maskini habari njema. Hebu sema amen. Andiko lasema wakati Yesu mwenyewe alipoingia akaanza kufanya mambo mazuri, akienda kila mahali, akiponya watu, akitangaza ufalme wa mbingu, akieleza watu kuhusu toba, akikemea mapepo na kuwainua watu waliokuwa chini. Maana watu wengi wanawazia kwamba wanaweza pata Mungu katika jengo ambalo limepambwa ni la vioo. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu yuko. Lakini hata hapa kwa barabara, hapa ambapo watu wanapita pita, hapa ambapo kuna vumbi, kama una imani jioni ya leo, ingawaje ni mahali pachafu, utapata chakula, utapata muujiza, utapata uponyaji. Hebu sema amen. Yesu aliposikia hiyo, andiko lasema akamtazama yule mama akasema, mama we, imani yako ni kubwa, na ikutendekee sawasawa na jinsi umehitaji. Jioni ya leo nataka nimalizie mahali pa imani. Akamwambia huyo mama, imani yako ni kubwa. Maana imani ndio bundles ambazo tutatia katika ulimwengu wa kiroho ili tupate data ya kuweza kudownload vitu ambavyo ni vya kiungu. Haleluya! Wakati hauna imani, wewe una ufukara katika kiroho. Ukiwa na imani, sasa uko loaded. Yesu anaangalia katika maeneo ya imani, na imani ina tabia yake. Imani haina uoga, imani haina aibu, imani haioni ya kwamba niko mahali pabaya. Maana imani ni kama mwanamke ambaye ana mimba, na hiyo mimba ni miezi 9, lakini amesema wacha niende sokoni, nijikokote niende sokoni. Akifika mahala anapata utungu, mama yule hatasema nipeleke maternity, ataanguka pale pale. Walio wema watakuja na leso ili wamfunike, lakini atazaa. Haleluya! Aliyezaliwa kwa njia ni mwana, aliyezaliwa kwa maternity ni mwana. Hebu sema amen. Imani ikiwa ndani ya moyo wako, imani inasema ni sasa. Imani inasema ni mahali hapa. Imani inasema leo hii naachana na shetani. Imani inasema leo hii naponya katika hii hali. Hebu sema amen. Yesu alikuwa anachochea imani ya huyu mama, ya kwamba huyu mama apandishe imani yake, kwa maana kuna viwango vya kupokea, kuna viwango. Yule mtu wa malaria ni tofauti sana na mtu aliye na kifua kikuu. Kuna viwango vya imani, na leo tutaweka kiwango cha imani, kiwango ambacho hakitakuacha mikono mitupu, kiwango ambacho kitavutia nguvu za Mungu zikaweze kuingilia kati katika hali yako. Kila roho chafu tawala katika anga hii, ninawakamata, ninawakamata, ninashika mateka nguvu zote za giza zilizo katika anga hii, ninawateka nyara, ninawateka nyara. Enyi roho za matatizo, enyi roho za udhaifu, enyi roho za udhaifu, ninawateka nyara. I arrest you now katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za kihimla, roho za uchawi, roho zote za majini, roho zote ambazo zimetawala katika anga yako, nimezikamata hizo roho sasa, zikuachilie, zikuachilie. Inua moyo wako mbele zake Bwana, mwambie niko hapa Bwana, guza maisha yangu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Asante Roho wa Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako.